Kama njia moja ya kuwakwamua wafugaji kutokana na athari za ukame, Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Kajiado imeanza mikakati ya kuwafunza wafugaji kukumbatia ufugaji wa nyuki ili kuongeza mapato. Wafugaji wamekongamana mjini Kajiado kwenye mafunzo hayo, na sasa tunaungana na Robert Masai mubashara kwa mengi zaidi. Robert, tujuze ni yapi hasa yanayoendelea kutoka Kajiado?
Naam, shukran sana Lulu Hassan. Bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka hapa Kajiado mjini ambapo leo ni siku nyingine tena kwa wafugaji ambao waliathirika sana na swala la mabadiliko ya tabia nchi mwaka uliopita, ambapo kaunti hii inakisiwa kwamba ilipoteza takriban mifugo 700,000. Na sasa Wizara ya Kilimo imeanza mikakati ya kuhakikisha kwamba angalau wanapata njia mbadala ya kuchuma riziki na kuweza kuendeleza maisha yao. Na sasa tutajiunga nao hapa, nikianza na unaweza karibia hapa hivi alafu tueleze kama wafugaji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, labda utueleze kwa nini mmeamua kwamba mnaanza kukumbatia swala la ufugaji wa nyuki.
Kwa majina naitwa Penina Nasieku Tombo, mfugaji wa nyuki. Tumeamua kwenda kwa ukulima wa nyuki kwa sababu tumeathirika sana kwa miaka 3 iliyopita kwa ajili ya mifugo yetu imepotea, na tukaona kumbe nyuki pia ni mfugo tunaweza kumfuga kirahisi na tupate pesa mfukoni na tupate chakula, na tukaamua turudi kwa ufugaji wa nyuki. Tunaomba vijana, wazee na kina mama twende kwa huo ufugaji kwa sababu hatugharamiki sana kama vile tumekuwa tukigharamika tukifuga hizo zingine.
Haya, asante sana. Hebu tupate hapa mmoja wa wadau ambao wanahakikisha kwamba labda hawa wafugaji wanapata mafunzo. Umemsikia huyu mfugaji akizungumzia swala la kwamba sasa wameamua kuchukua njia mbadala ya kuchuma riziki. Je, kama mashirika mbalimbali mnaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba wale wafugaji wanapata mafunzo na pia wanapata soko na mambo kama yale?
Kwa majina anaitwa Kenny Matampash, mkurugenzi mtendaji katika shirika lisilo la serikali linaitwa Neighbors Initiative Alliance. Ninafanya hapa Kajiado na sehemu zingine katika Kenya. Na katika wakati huu sasa ambayo tunazungumzia mambo ya nyuki ama ufugaji, hii ni jambo ambalo sio kigeni sana kwa upande wetu kama NGO. Tumekuwa kwa miaka iliyopita ya kwamba tumefunza vikundi mbalimbali namna ya kufuga nyuki, tukawapa zile masanduku ama zile ma beehives ambazo wanazitumia, na pia tuna program ya kuwa train namna ya kuvuna nyuki na namna ya kuona ya kwamba nyuki ama asali, nyuki inatoa mambo, ina mambo nyingi, sio asali peke yake. Kuna mambo mingi ambayo asali inaweza, kuna ile tunaita chain katika upande wa asali, kuna wax, kuna asali yenyewe na mengi, jeli mengi sana. Asali kwanza ndio ina bei ndogo zaidi. Mimi mwenyewe binafsi ni mfugaji wa nyuki, na hili jambo ni jambo la maana kwa wafugaji wote, ya kwamba kwa sababu ya ubadiliko wa ardhi, wa hewa na hali ambayo tuko sasa katika nchi yetu na dunia, ni sharti kila mtu ajaribu kutafuta mbinu ya kuanza kubadilika mawazo yao na kufanya kazi ambayo si lile alikuwa anafanya. Ni lazima, sio hati unaongoja. Hakuna haja kuongoja kwa sababu badiliko wa hewa na ardhi na yale yanayofanyika yanakuja kwa haraka. Kwa hivyo nasi Wamasai kwanza kwa wakati huu ambayo kaunti yetu katika kwa mwezi huu wa tatu tarehe 20 na 20 tutakuwa na siku kubwa sana ya kusherehekea siku ya nyuki duniani, na katika nchi ni hapa kitafanyika. Na si Wamasai wale wote ambao wanafuga nyuki siku hiyo wajaribu wote waje hapa tuone ni mbinu gani tunaweza kufanya zaidi ili tujidumu katika mambo ya nyuki. Tunataka kufanya mambo ya livestock diversification. Diversification ni kwamba sio ng'ombe tu ndio inaweza kuleta faida, na sio ng'ombe tu ndio kwenye idara ya agriculture. Kwa livestock kuna beekeeping na kuna fish. Kwa hivyo tunataka kufanya diversification kwa sababu ng'ombe sasa hivi imepata shida.
Haya, naam, labda wacha tupate mmoja hapo wa mwisho. Kidogo tu tueleze umuhimu wa swala hili ambalo mmekuja kwa kidogo tu alafu tumalizie.
Jina naitwa Alice Kemto kutoka Consumer Grassroots Association. Tunaelewa ya kwamba consumers ndio wale ambao wanatumia bidhaa zile ambazo zinakuzwa na wakulima, na since we are the end users of the products, tuko na jukumu pia la kuhakikisha ya kwamba wakulima wana Tupatia vile vyakula, wanatupatia products ambazo zinafaa kwa ajili ya utumiaji. Na siku ya leo ni siku kuu kwa sababu tunajua kwamba nyuki ni muhimu sana kwa ukuzaji wa mimea. Nyuki ni pollinators, na over the time tumegundua kwamba the idadi ya nyuki imeendelea kupungua, na ni kwa sababu ya climate change na ni kwa sababu ya kutumia pesticides ambazo ziko harmful, na hii yote imechangia sisi kupata chakula ambayo haitoshi kwa market. So for that reason tuko hapa ili tuweze kumount more pressure ili wakulima waweze kuzingatia ufugaji na pia kuweka mikakati kuhakikisha kwamba tuko na nyuki wa kutosha ili tuweze kupata vyakula na pia products zile ambazo zinatoka kwa nyuki.
Naam. Haya, asante sana Lulu Hassan, kama uliwasikia hawa ni kiongozwa na kwa WH na wengine wengi ambao wanajumuika leo kuhusu umuhimu wa ku
Naam, kidogo angavu imeweza kumpiga chenga Robert Masai, lakini baada ya muda usio mrefu tutaweza kurudi tena atujuze mengi zaidi.